You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni Jumapili ya wiki iliyopita, ilikuwa ni furaha kwa mashabiki kuwaona wasanii wawili kutokea kundi la Migos, Quavo pamoja na Offset, kutumbuiza pamoja kwenye tuzo hizo na kupay tribute kwa aliyekuwa memba mwenzao Takeoff ambaye alifariki mwishoni mwa mwaka 2022. Sasa siku ya jana rapper Offset ameieleza furaha yake kujumuika kwa pamoja na Quavo, na haya ameweka wazi alipokuwa live kupitia Instagram. Rapper huyu alisikika akisema hivi: "Napenda mashabiki zangu wote, ninawapenda sana. Tulifanya performance kubwa upande wa tuzo za BET na ilikuwa ni memory nzuri sana. Kitendo hiki cha mimi kukutana na Quavo kwa mara nyingine," akimaanisha kuwa ni kusquash beef kama ambavyo tayari kumekwisha kutaarifiwa tangu mwanzo kuwa hata kabla ya Takeoff kufariki, Offset alikuwa kwenye kutokuwa na maelewano mazuri kati yake na wawili hao. So hapa akasema kuwa kufanya swala hili kwa pamoja ni yeye pamoja na Quavo, amejihisi mwenye amani sasa, ni kuwa kwa sasa ni kama mwepesi na kusema kwamba mimi na kakaangu Quavo tumelifanya hili kwa pamoja, tumetumia masaa 16 ama 15 na tumefanya hivi kwa sababu sisi ni mastaa wakubwa, tunafanya muziki na ni kundi bora la muziki kwa kutokea upande wa rap. RIP kakaangu Tech, tumefanya hili kwa ajili yako na nimefanya hili mimi pamoja na Quavo, kaka kama kaka, na tunashukuru kwa kila mmoja kwa support ambayo umetuonesha. Ilikuwa ni kama filamu, ila ilikuwa poa sana. Tunahitaji hili kwa ajili ya utamaduni wetu. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi, na huenda si tu upande wa mashabiki walikuwa wanatamani kuona wawili hawa, yani Quavo pamoja na Offset, wakiwa kwenye positive vibe kutokana na yale ambayo tayari wamekwisha kuelezwa tangu mwanzo. So hata wao pia imeonyesha wazi kuwa walikuwa wanatamani kusquash beef na kila kitu kwa sawa, and that's why Offset ameweza kureact kama hivi. Sikia hiki ambacho anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Manager.
I love all my fans. I love all y'all, man. We did the BET performance, man. It was iconic, man. It cleared my soul. Me and my brother Quay, man, we put that together within 16 hours, like 15 hours. We land from Paris like at 9 p.m. and go straight to go to work to figure out how we gonna put the show together, man. And we do that because, you know, we some real stars. Like, we do that. We do this. We do this music. We the greatest group to ever touch the mic. RIP my brother Tate. We did it for my brother Tate. Me and Quay stood tall, brother to brother. You did what I'm saying? And I appreciate everybody for supporting, man. It was a movie. It was a vibe. We needed that for the culture. And yeah, that's how we come in. We did that in 16 hours, though, like real professional. Real professional. Went out there 16 hours, didn't sleep, locked in on the visual. Me and Quay sat down, locked in on the visuals, locked in on the position of the stage, the lighting, everything as a unit. And you know, when you put the three heads together, it's always gonna be cinematic. You know what I'm saying? It's always gonna be the truth. It's always gonna be godly, man. And thank God for that moment. And like I said, RIP to Tate. Y'all know how we come about my brother. And we did it for Tate. And we still don't.